Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibuni tena katika kipindi chetu cha Nuru katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na bila kupoteza wakati, leo tuna furaha kubwa kabisa kutembelewa na ndugu yetu, shekhe wetu, kipenzi chetu, Sheikh Muhammad Baheru. Sheikh ambaye ni dai maaruf katika mitandao na katika misikiti na katika mimbar. Na leo tuna furaha kwamba katembelea hapa studio na kuja kutupa yani faida katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na Sheikh, bila kupoteza wakati nakaribisha katika kipindi, falyatafadhal mashkuran ma'juran.
Inshallah, barakallahu fik.
Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mashaallah, naam.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Ni furaha yangu kubwa kuweza kunikaribisha katika kipindi chako hapa Horizon TV. Allah wabariki wahusika na pia wakubariki wewe ambao kwamba tumetangulia kuona vipindi vyako vingi na alhamdulillah tumefaidika kwa mengi, na Allah kujalie miongoni mwa wale ambao kwamba umri wao umekuwa mrefu na amali yao imekuwa nyingi.
Amin ya Rabb. Amin ya Rabb. Allah Allah
Khairun nasi man tala umruhu wa hasuna amaluhu.
Allahumma amin ya Rabb. Naam, Sheikh, bila kupoteza wakati, manake wakati ni mfupi sana na watu wanajiandaa labda baada ya futuru wanajiandaa kwenda kusimamisha sala Isha na tarawih. Labda katika faida katika kipindi cha leo ningekuuliza kwa nini mwezi mtukufu wa Ramadhani huwa tunaanza wengi na vile siku zinavyozidi kuyoyoma, na kama unavyojua siku zinavyozidi kuyoyoma katika mwezi wa Ramadhani ndio faida nyingi inavyozidi kupatikana katika mwezi wa Ramadhani. Lakini la kusikitisha ni kwamba wengi wa watu wanakuwa wengi mwanzo, kisha tunapungua, hatimaye Ramadhani misikiti inabaki kulalamika kwamba watu wameshautoroka. Hebu tueleze ni kwa nini masala haya huwa yanatokea kila mwaka katika mwezi mtukufu wa Ramadhani?
Wallahi kwa Mungu, hilo ni swali zuri sana, kwa sababu wengi katika sisi watu huwa tunaanza tukiwa tumefurika misikitini katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini kadri siku zinazidi kuyoyoma na Ramadhani inazidi kumalizika, ndo kadri wengi tunakimbia misikiti, bali tunakimbia sehemu za ibada.
Naam. Naam.
Na kitu muhimu ambapo kwamba ningependa nigusie pia, hasa saa hii Ramadhani hii ambapo kwamba inaingia saa hizi tuko ndani yake, Ramadhani hii ambapo kwamba tuko ndani yake saa hii tuko na mtihani mmoja. Ni Ramadhani imekumbana na wakati wa siasa.
Naam. Naam.
Sasa hii ni mtihani kwetu sisi Waislamu. Je, tutajazana sehemu nyumba za Mungu kwa ibada ama tutajazana katika sehemu ambazo kwamba ni za siasa?
Naam.
Tunaomba mwenye akili aangalie ni lipi lenye faida kwake alitangulize.
Naam.
Ingawaje swali letu liko pale pale, kwa nini Ramadhani tunaanza wengi lakini kadri inaposonga tunazidi kupungua?
Naam.
Kwanza ni kitu muhimu cha kukufahamisha ni kuwa sisi mara nyingi tunapendelea, yani tunasema mtu yoyote ambaye kwamba anaingia katika mechi, katika mchuano, ni lazima awe na tizi, awe na mazoezi.
Ndio. Na mazoezi, maandalizi. Naam.
Bimaana ukiingia katika mchuano hauna mazoezi, mfano kama mechi kucheza mpira hauna mazoezi, hautaweza kumaliza dakika 90 zile ambazo kwamba zimewekwa.
Bila shaka.
Sio kwa maana yule kocha atakutoa katika game, isipokuwa wewe mwenyewe huenda game kabla kuisha, kwa sababu ya dhiki utakazozipata, umeingia katika game na hauna mazoezi, utajitoa mwenyewe.
Una pumzi. Naam.
Na wengi ambao kwamba wanaingia katika Ramadhani, wao wamesahau kwamba Ramadhani ni mwezi wa kukithirisha ibada, si mwezi wa kufanya ibada. Wao wamechukulia kwamba Ramadhani ndio mwezi wa ibada. La, ibada ni wakati wowote. Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, mwabudu Allah mpaka kifo kukujie, bimaana wakati wowote wa mwabudu Allah.
Hata yatiyaka al-yaqin, la shak. Kikujia. Ndio.
Lakini Ramadhani ikifika tunazidisha zile ibada.
Ndio.
Ikiwa sasa kabla Ramadhani wewe haukuwa ni mwenye kufanya ibada, bila shaka Ramadhani ikiingia hata ujibidishe vipi, maadamu hujajipatia maandalizi kutoka mwanzo, utaweza kushindwa.
Ndio.
Hata wale wanafiki Allah alisema, walau aradu al-khuruja la addu lahu udda walakin kariha Allahum bi'athahum fathabbatahum wa qila qu'udu ma'al qa'idin.
Qaidin, naam.
Lau wangetaka kweli kutoka kwenda jihad, wangejiandaa vizuri ili watoke.
Kabisa, naam.
Na sisi leo kweli tungetaka kufanya ibada ndani ya Ramadhan, tungejiandaa vizuri kabla Ramadhan, ili kinga Ramadhan tuwe tuko na mazoezi kamili, tutekeleze kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Ya kutosha.
Lakini sasa tunaona tunaanza wengi na kabla Ramadhani kuisha tunapungua wengi, wanabakia wachache. Na hilo ni kutufahamisha kuwa Allah liyamiza Allahu al-khabitha min at-tayyib wa aj'ala al-khabitha ba'dahu ala ba'dhin fayarkumahu jami'a, yatofautisha baina ya kizuri na kibaya.
Lahu khabitha min at-tayyib. Naam, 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 naam.
Kwa hiyo hata wachanganyike wazuri na wabaya, ni lazima tu mwisho wa kwisha atabakia mzuri na mbaya ataketi kwa kando.
Atabaki.
Wa kul jaa al-haqqu wa zahaqa al-batil.
Wazahaqa al-batil. Na kwa ufupi, yani maana yake hikma ya maneno uliyotaja hapa kwa ufupi bil mukhtasar ni kwamba kila kitu kinataka maandalizi. Na ikiwa wewe huna maandalizi, hata kama ulivyosema mfano wa mazoezi au jambo ambalo hujalifanyia mpira ama michezo, kama hujafanyia mazoezi, itakapofika katika ile mechi pumzi na kuishia, utapata majeraha kwa sababu mwili wako haujazoea. Na vile vile ibada inataka hivyo. Na ndio tatizo kubwa leo watu wengi Ramadhani inapowafikia inawapata katika ghafla. Inampata mtu Ramadhani kwake ni mkumbo wa kitamaduni. Ramadhani imefika basi, hana maandalizi yote. Na ndio matatizo mengi ambayo tunayapata. Sasa labda nikuulize swali lingine, maana nafasi hii nimepata fursa na mengi ya kukuuliza. Hii aya ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuteremshia na ndio aya maarufu ya kuonesha ulazimu wa kufunga Ramadhani. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya alladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Labda hii aya ni maarufu katika masikizi yetu, hemu tufafanulie ili watazamaji wapate kujua hikma na fawaida ya aya, ni kwa nini Mwenyezi Mungu asema nimewafaradhisha nyinyi kufunga kama nilivyowafaradhisha walikuwa kabla yenu nyinyi. Labda kidogo utupe munuru katika haya.
Mashallah, Sheikh Saad, kwanza samahani kidogo, tanuia radhi kulingana na swali ambalo kwamba liliuliza mwanzo nikiwa naingia kwa la pili.
Naam. Na naam.
Sisi mara nyingi katika Ramadhani tunakosa kujiandaa kiibada, lakini hatukosi kujiandaa kwa chakula.
Kiibada, naam. Ndio kabisa.
Kwa chakula, walillahi alhamdu wal minna, Ramadhani kutokea mwanzo itakavyoanza mpaka itakavyoisha tutakula aina yote ya chakula tunaotaka.
Tupo mwaka mzima hujala, katika Ramadhani lazima iwepo.
Na Ramadhani unasema unafunga kuanzia asubuhi mpaka jioni, lakini ikifika ile magharibi unapiga 3 in 1, yani ile breakfast, lunch na supper unaimaliza pale pale.
Ndio. Ndio, unalipisha kisasi. Yaani malengo hapa bila shaka ni malengo ya kiibada, na tulikuwa tunalenga hapa si malengo ya kula. Haya makula ni mtu ana khiari yake, lakini katika ibada ndio malengo yenyewe. Ndio hili swali ambalo linafuata la pili, nafikiri utakapolizungumzia bila shaka labda utagusia yale ambaye ni malengo ya Ramadhani. Naam, bismillah.
Kweli kweli. Allah tabaraka wa taala katika Quran amesema, ya ayuha alladhina amanu kutiba alaykum as-siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun.
Naam.
Enyi mlioamini, mmefaradhishiwa kufunga kama walivyofaradhishiwa waliokuwa kabla yenu ili mupate kuwa wachaji Mungu.
Naam.
Allah tabaraka wa taala ana uwezo wa kutuamrisha jambo lolote pasi na kutuambia mimi nimeamrisha hivi kwa kuwa waliokuwa kabla yenu pia nimeamrisha kama hivi.
Ndio.
Si lazima yeye afanye hivyo, lakini ni lazima sisi tujiulize swali, mbona ibada zingine alizotuamrisha Allah tabaraka wa taala hajasema nimewafaradhishia kama nilivyowafaradhishia waliokuwa kabla yenu, lakini tu hili la ibada ya saum yeye ametufaradhishia kama waliokuwa kabla yetu.
Naam. Khas, kwa nini kabla yetu ndio
Kitu cha kwanza napenda nimueleweshe mtazamaji ni kuwa sisi hatufungi kwa kuwa waliokuwa kabla yetu pia walikuwa wakifunga.
wakifunga? Naam.
Hiyo si sababu ya sisi kufunga.
Naam.
Sisi tunafunga kwa kuwa Allah tabaraka wa taala ametuamrisha tufunge.
Kufunga, naam.
Ndio hata Mtume Muhammad amemwambia ittabi ma uhiya ilaika, fuata kile ambacho kwamba umelitoa wahi.
Sallallahu alaihi wasallam. Tabi, naam.
Kwa hiyo hatufuati yale waliokuwa wakifanya waliokuwa kabla yetu, tunafuata kulingana na vile Allah tabaraka wa taala ametuamrisha.
Wahi ufunuo. Naam. Alivyoamrisha. Naam.
Lakini lazima Allah kusema kwamba nimewafaradhishia kama walivyokuwa kabla yenu. Kuna hikma hapa.
Naam.
Hikma ni nini?
Ndio.
Hikma ni hii. Allah tabaraka wa taala alijua ibada ya kufunga ni ibada yenye mashaka na ibada ambayo kwamba iko na dhiki na tabu zake, na akawa ni mwenye kutumia uslubu na hikma kubwa sana ili kutuondoshea yale mashaka na zile dhiki ya ibada hii ya kufunga.
Naam. Bila shaka fi. Naam.
Uslubu wa kwanza aliotumia Allah tabaraka wa taala ni kutufahamisha kwamba hii ibada ya kufunga haijaanza kwenu tu, hata waliokuwa kabla yenu walikuwa pia wanafunga.
Naam. Wakifunga.
Ikiwa wao wameweza, kwa nini nyinyi mshindwe?
Naam.
Hii ndo hikma ya kwanza.
Ya kwanza la shaka.
Sasa pale utakapojua kwamba mwenzako ameamrishwa hili jambo na akalitimiza itakiwavyo, bila shaka wewe ukiazimia kikweli kweli pia utaweza kulitimiza hata kama liko na mashaka.
Naam. Basi ulifanya. Naam. Naam.
Ndio ukaona katika hizi aya ya funga, kwanza ametuanzia nimewafaradhishia kama waliokuwa kabla yenu.
Kabla ya nini? Naam.
Pili akatufuatilizia kutufahamisha ayaman maadudat, masiku machache, bado kutupatia moyo na uchangamfu wa kuitimiza hii ibada yenye mashaka, kwa sababu ukijua kwamba masiku machache utasema acha nijibidiishe, zitamalizika biidhnillahi tabaraka wa taala.
Siku machache. Naam. Basi tajikaza. Ndio. Naam, naam. La shaka.
Sasa hii ndio hikma ambayo kwamba Allah tabaraka wa taala ametuambia, nimewafaradhishia funga kama nilivyowafaradhishia waliokuwa kabla yenu, ili yale mashaka yote tutakayoyaona katika ibada hii yaweze kuwa mepesi kwetu, tukijua tu waliokuwa kabla yetu walipata mashaka haya haya na wametimiza ili jambo vizuri, na sisi biidhnillah tutalitimiza, na tukijua kwamba masiku ni yenye kuhesabika tu machache.
Machache.
Pamoja na kuwa sisi waumini hatutakiwi tufanye ibada kwa sababu ni jukumu tu tulimalize liondoke.
Ndio.
Tunatakiwa tufanye ibada kwa sababu ndio chakula cha moyo wetu na ndio kitu chenye kutufungamanisha sisi na Mola wetu.
Naam. Kwa ufupi, yani aya yani ya alladhina amanu, kwanza ni khitab ya yani Mwenyezi Mungu anawazungumzia waumini, yani sio kila mtu.
No, sio kila mtu.
Yani leo utakuta baadhi ya wasio kwa Waislamu yani wanapenda kukaa na ujirani mwema, wanampata jirani yake ni Muislamu, anaambia basi mimi na nyinyi nitafunga na nyinyi pamoja katika mwezi wa Ramadhani. Haya ni mambo yapo katika mitaa yetu.
Kweli kweli.
Maana tunaishi katika nchi ambazo tu Waislamu wapo na wasio kwa Waislamu vile vile wapo. So hii aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vile vile, labda nikichangia katika hayo aliyosema, ni kwamba ni khitab ama ni anawalenga waumini. Hii kufunga ni kwa waumini peke yake. Asiyekuwa Muislamu hajalazimishwa kufunga wala hajaambiwa kufunga. Na vile vile aya hii kwa watazamaji labda nikikumbushia ni kwamba Mwenyezi Mungu anawapa moyo na kuonesha kwamba ibada pamoja na mashaka yake ni kwamba haya mashaka waliyapata waliokuwa kabla yenu nyinyi. Na vile vile baada ya kwamba mlipata mashaka haya, msione kwamba yatakaa muda mrefu, ni siku 29, siku 30. Na haya ni kuonesha wazi kwamba yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawatakia mengi mazuri waumini na anawatakia uwepesi katika dini. Lao hii Ramadhani kwa miezi mitatu ingekuwaje? Lao hii Ramadhani kwa miezi minne au nusu mwaka. La, Mwenyezi Mungu kama ulivyosema mwanzo, Mwenyezi Mungu ana khiari ya kusema anayataka na kuamrisha anayataka. Hii mwezi mmoja jamani, watu wajikaze. Mwenyezi Mungu anawapa bishara njema, yani mjitahidi katika ya masiku ayaman maadudat, ili muweze kufikia yale malengo ambayo ndio swali ambalo nataka kuuliza. Ramadhani kama tunavyojua na kufunga aslan ina mafungamano makubwa sana, au lengo na ghaya ya kufunga ni ucha Mungu. Lakini tatizo ni kwamba leo ukiangalia katika ulimwengu wa Kiislamu, hili neno la taqwa ambalo limefungamana na saum halipo, ama ni wachache sana ambao wanaweza wakastafidi wakafaidika na ucha Mungu katika mwezi wa Ramadhani au katika kufunga. Hebu tueleze ni kwa nini ucha Mungu haupatikani katika kilele ambacho kinachotakikana na katika matakwa ya ile aya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ya alladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. At-taqwa. Sasa taqwa mbona kuna upungufu wa taqwa, bimaana malengo ya Ramadhani yanapotea. Hebu Sheikh tushereheshe kidogo katika hayo ambayo ya taqwa yanapungua.
Wallahi hilo ni swali zuri kabisa, kwa sababu Allah tabaraka wa taala ametaja makusudio makubwa ya kufunga Ramadhan ni kupata uchaji Mungu, lakini tunaona masiku yanapozidi kuyoyoma na Ramadhani zinazidi kuingia, hii nyingine, wengine tumepata Ramadhani 10, wengine 20, 30, lakini subhana malik al-Quddus, Ramadhani inaingia na mtu anafunga ndiyo, lakini ile takwa iliyokusudiwa katika kufunga Ramadhani imekosekana.
Naam. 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 Naam.
Mimi yani nikielezea hili jambo ni kuwa hatutekelezi somo itakiwavyo, ndo maana ila na makusudio ya funga hatuipati.
Hatutekelezi somo itakiwavyo, ndo maana makusudio ya kufunga hatuipati. Nitapiga tu mfano ili mtazamaji anielewe, ni kuwa siku zote wewe ikiwa unahitajia mfano we body build ama we miraba minne ujaze vizuri, yani ukiinusha mkono wako washindwa kutofautisha baina ya mkono na paja kwa sababu umejaza vizuri.
Ndio. Mazoezi. Naam. Ndio, ndio. Ndio. Naam.
Hauwezi sema mimi nataka niwe nimejaza niko na nguvu, wakati tizi unayoifanya ni kutembea.
Ndio.
Haiwezekani.
Inakwenda kinyume na malengo.
Yani tizi unayoifanya haileti, hakufikishi kwa malengo, haikufikishi kwa malengo.
Naam. Naam.
Sasa ili wewe ufikie malengo ya kujaza, lazima ujiulize hii tizi unayoifanya ndiyo ya kusababisha wewe uweze kujaza.
Naam, tunasimamia hapo inshallah, nakwenda katika mapumziko kidogo. Tutaanzia kwenye tizi ya Ramadhani ambaye itakuwa inaleta malengo ambayo Sheikh atatuelezea baada ya mapumziko kidogo. Tunarudi inshallah, na nataraji hapo wenzetu mpo hapo mmekaa mnangojea kuelekea kwenda kuswali tarawih, lakini dakika kidogo tu tunarudi kumalizia kipindi. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ba'd. Karibuni tena katika sehemu ya pili ya kipindi chetu special kabisa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, nuru katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na katika sehemu ya kwanza tumezungumza mambo kadha wa kadha kuhusiana na mwezi mtukufu wa Ramadhani, na tumefika katika nukta ama tulikuwa tumefikia nukta ya kwa nini waumini hawapati uchamungu inavyotakikana kama ilivyoelezwa katika Qur'ani na Allah. Malengo ya kufunga ni uchamungu, lakini uchamungu haufiki kile kilele ambacho kinachotakikana kama walivyokuwa wema waliotangulia wakiweza kufikia uchamungu ambao baadhi ya habari ya hawa salafu na salih ukisoma katika vitabu vya tarikh unashangaa hawa watu waliweza kufikiaje uchamungu kiasi hicho, na tofauti yao na sisi ni nini? Ni kipi cha ziada ambacho wao walichokifanya zaidi ambayo sisi hatukifanyi? Tunakosea wapi? Ndio Shekhi inshallah atatueleza ni kwa nini upungufu wa takwa unapatikana katika mwezi wa Ramadhani, ilhali inafaa kuwa ni kinyume, takwa iwe juu kuliko yote. Kwa hiyo Shekhe, tafadhal mashkuran maajuran.
Mashaallah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa baad. Kama tulivyoeleza mwanzo wa kipindi chetu, huu uchaji Mungu unakosekana kwa sababu ibada ya saumu haitekelezwi itakiwavyo.
Naam. Naam.
Na siku zote ukiwa wewe unafanya tizi na hauifanyi inavyotakiwa, bila shaka itakupatia athari katika mwili wako.
Naam.
Utaenda mbio ukifanya tizi kila siku ile, lakini huoni athari yoyote wala mabadiliko yoyote kwa sababu huifanyi inavyotakiwa.
Naam.
Na pia sisi ibada ya somo hatufanyi inavyotakiwa, ndo maana tupate athari ya takwa. Kwa sababu asli ya saum ni kuacha vitu vitatu: kuacha kula, kuacha kunywa na kuacha matamanio.
Naam. Matamanio.
Lakini hili la kuacha kula na kunywa ni kwa muda tu maalum, yani min tuluu alfajri ila ghurubi shams, kuanzia alfajiri mpaka kuzama kwa jua.
Naam. Ila ghurubi shams, ila ghurubi shams. Mpaka kuzama jua.
Bimaana chakula na kinywaji ikiingia magharibi unakuwa ni halali kula chakula cha halal na kunywa kinywaji cha halal.
Huru kula. Naam. Naam.
Lakini ili jambo la tatu ambao kwamba ni matamanio, ni shahawat, ni kile ambacho kwamba nafsi inavutiwa nacho, inakuwa ni haram.
Naam.
Ni haram katika Ramadhan, ni haram baada ya kufuturu, ni haram kabla Ramadhan, ni haram baada ya Ramadhan.
Baada ya naam.
Lakini sasa mushkila ni kuwa mtu atakuwa tayari kuacha kitu ambacho kwamba ni halali kwake kula na kunywa, lakini hapo hapo amefunga hawachi kitu ambacho kwamba ni haram, yuendelea nacho, yuafanya, hana wasiwasi.
Naam. Naam.
Ndio maana Allah tabaraka wa taala amtilii taufiki na kummiminia takwa katika moyo wake, kwa sababu ameshatangulia kusema Allah tabaraka wa taala, kusema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man lam yada' qawla az-zuri wal 'amala bihi wal jahla falaysa lillahi haja fi an yada' ta'amahu wa sharaba.
Naam. Sharab. Naam.
Yoyote ambayo kwamba hataacha maneno machafu, matendo machafu, maovu, basi Allah ana haja na yeye kuacha kula kwake na kunywa kwake.
Naam. Kwake. Naam.
Bimaana huyo ambao kwamba yo chakula na kunywa, lakini haachi vitu ambavyo kwamba ni haramu, Allah tabaraka wa taala haitambui hiyo somo yake wala haijui hiyo somo yake.
Naam. Naam.
Ndo hapo anakosa taufiki ya kumiminiwa uchaji Mungu na Allah tabaraka wa taala. Na ni masikitiko makubwa, utapata mtu yeye yuwafunga lakini haswali, yeye yuwafunga lakini ukiangalia kule kwetu Mombasa utapata dereva na kondakta, walillahi alhamdu, wao wamefunga, ni wachaji Mungu, lakini matatu utakayoipanda na wao wamefunga inachezesha ngoma ambao kwamba wanawake wacheza na nguo za ndani peke yake.
Naam.
Na mtu akwambia mimi nimefunga na dereva amfunga. Kweli jamani, ikiwa hii ndio somo ambao kwamba tutaifunga, tutapata vipi uchaji Mungu? Tunaenda mbio kujaza gunia maji, haliwezekani kujaa.
Naam, haiwezekani. Yani manake, yani kwa ufupi ni kwamba mtu ajiulize swali, vipi mimi ninaweza nikasubiria halali katika mwezi wa Ramadhani na nikashindwa kusubiria haramu ndani ya Ramadhani na nje ya Ramadhani? Na imenijia katika fikra ni kwamba kuna baadhi ya ndugu zetu wanadhania kwamba Ramadhani ni mchana tu. Yaani mtu anashinda na saumu, anasali, anasoma Qur'ani mchana, pindi atakapofuturu, pindi atakapomaliza saumu yake, anaingia kwa yale anayoyafanya. La kusikitisha ni kwamba utampata mtu hata wakati wa kufungua, wakati wa kufuturu, badala ya kufuturu na jambo ambalo ni la halali, iwe ni tende, iwe ni maji, iwe ni chakula chochote, kuna baadhi ya watu Sheikh wanafuturu na haramu. Mimi nimewahi kumwona mtu msikitini anafuturu na sigara. Yaani haya ni katika mambo ambayo wazi unajua kabisa huyu mtu malengo ya Ramadhani hajazama kwake yeye. Hilo la kwanza. Na vipi utapata ucha Mungu? Na ongeza katika yale unayosema, yani wewe baada ya kufuturu ndio ibada yako ya mwisho ni ile sala ya magharibi. Tena pale magharibi ataswali msikitini jamaa. Yale mengine yote ya dhuhuri, labda alfajiri ameswalia nyumbani au ameswalia kokote huko, lakini sio msikitini. Sasa huyu mtu hawezi kupata ucha Mungu kwa sababu yeye swala yake peke yake ni maghrib, na kufuturu kwake na kufungua yani saumu yake. Wakati mwingine baadhi ya watu wanafungua kama nilivyokuambia na sigara. Alafu pale pale akishafuturu chakula chake cha halali alhamdulillah. Sasa badala ya kujiandaa katika mambo ambayo utakuja kueleza mbele ambayo ni sababu za kumpa mtu ucha Mungu, unampata mtu sasa ndo katandaza maasi yake, kama wa mirungi, kama wa shisha, ndio pale majlis imefunguliwa. Atakaa pale akeshe katika yale mambo ambayo kwanza ya kumghadhibisha Mwenyezi Mungu, ya kupoteza wakati. Atakosa sala za jamaa ambaye ni sala ya Isha, atakosa fadhila ya tarawih ambaye ni moja katika jambo ambalo ndilo ambaye sura ya Ramadhani. Huyu mtu atakesha mpaka wakati wa usiku sana, labda saa 8 za usiku, saa 9 za usiku, ndio ateme mabala yake yale, asukutue ale daku ambaye ni kinyume na sunna, makosa mengine yale. Sasa yule mtu akishalala pale, Sheikh Muhammad, huyo mtu unatarajia atamka saa ngapi? Umelala saa 9 za usiku na umekula vitu vizito, kichwa kimechoka, labda umekula mirungi, labda umekesha katika sinema, maana kuna wengine labda hawali mirungi, lakini maasia mengine wanayo. Atachukua michezo kama ni karata, na siku hizi unajua si karata peke yake. Karata ni ya zamani, sisi tulivyokuwa wadogo. Sasa hivi kuna magame mengi electronic, yani labda kuna zile ma PlayStation, ma video game ambayo mtu atakesha nayo mpaka time ya daku, anavodai daku ambayo ghairu shar'i, yani ale wakati hiyo alale. Huyu mtu akilala akiwa ameamka mapema sana, ni saa 4 za asubuhi, fajiri imempita kablia. Sasa vile vitu ambavyo zile yani vile viungo ambavyo vitamfanya mtu aweze kuwa na ucha Mungu havipo. Ndio matatizo mengi tunayapata leo katika mwezi wa Ramadhani.
Havipo kabisa.
Watu wengi wanaingia katika Ramadhani, yani wanaingia katika mkumbo wa kitamaduni, yani wanaita nye cultural change. Yani Ramadhani imefika. Kawaida Ramadhani tumewata wazee wetu, ikifika maandalizi ya vyakula ulivyosema watu wanafanya, lakini maandalizi ya mengine, maandalizi tunayajua sisi wanavyokuambia wao ni kwamba Ramadhani ikifika ni wakati wa kubadilisha vyakula, mavazi unabadilisha. Kama ulikuwa huvai kanzu utavaa kanzu katika Ramadhani. Msahafu huwa tunasoma Ramadhani sisi. Alafu ziara za kuzurura usiku, watu wanatembeleana usiku. Ziara za usiku ni ziara gani hizi? Mtu anampata na kwenda kwa mjomba wake, anakesha, wanazungumza maneno yani si maneno ya dini au maneno mazuri, labda kusengenya, mambo ambayo hayana manufaa katika ibada yake ya somo. Hasa huu usiku wa Ramadhani ndio watu wengi sana hupoteza ibada ya saumu, na ndio matatizo makubwa leo unawapata watu. La kusikitisha zaidi, baadhi ya watoto wa kike wanakuwa na mauid na vijana katika mwezi wa Ramadhani usiku.
Mtu kafunga yeye kama ulivyosema, umesema mfano matatu, huo ni mchana, labda ya maskini wengine dharura ya kazi imewabana, tutawapa udhuru katika hilo, lakini bado si sawa. Lakini kuna watu ambao wapo wenyewe wana khiari ya kufanya. Mtu anakuwa na mauid na msichana girlfriend, mimi najua nimewahi kuona na hata hizi kesi zimewahi kutufikia Sheikh Muhammad. Mtu baba, mtu atuambia msichana wangu nimempa ruhusa aende akaswali tarawih, lakini tumekuja kupata habari kwamba mtoto wa kike anazunguka na baadhi ya vijana wa Kiislamu wakidai kwamba wameenda kuswali tarawih, wanakwenda kufanya machafu wa iyadhu billah katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Haya ni masala ambayo yapo katika ulimwengu wa Kiislamu na ndio matatizo ambayo yanawafanya watu wanakosa yale malengo ya uchamungu. Nilikuwa naongezea tu katika yale uliyosema, pole bwana kwa kunini, lakini nataraji inshallah itaweza kufahamika kwa watazamaji kwamba Ramadhani sio malengo yake hayo. Malengo yake ni uchamungu, ambaye labda shekhe tukipata nafasi vile vile atatueleza ni yapi ambaye ataweza kumfanya mtu arudi katika yale malengo ya uchamungu, ni yapi atakayofanya. Labda kama tuongezee katika hayo.
Na pia yani kitu muhimu zaidi ni kuwa mara nyingi sisi tunaingia katika Ramadhani hii bila kujitakasa na madhambi ambayo kwamba tuliokuwa nayo kabla Ramadhani, bila kuomba tauba kwa Allah tabaraka wa taala atusamehe.
Naam. Naam. La shaka, naam. Naam.
Ndo pale tunapoingia katika Ramadhan, madhambi tuko nayo na huko twafunga, tumechanganya mabaya na mazuri.
Naam. Mabaya yote.
Sasa subhanallah, haya mabaya yanatukosesha athari, hatupati athari yoyote kwa sababu tayari nyoyo zetu zimezungukwa na machafu yale ambayo kwamba tumeyafanya kabla Ramadhan na yale ambayo kwamba tunayafanya ndani ya Ramadhan.
Sukuma tumbo. Athari. Naam. Naam. Ramadhana.
Sasa inabakia subhanallah, tunafunga ndiyo, lakini mimi mara nyingi nasema majuto makubwa na hasara kubwa si kwa yule ambao kwamba hafungi, ni kwa yule ambao kwamba siku zote miaka yote amedhania yuwafunga, lakini akifika mbele ya Allah tabaraka wa taala yuambua hakuna somo aliyofunga.
Naam. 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 La ilaha illa la ilaha illa.
Huyu ndo atapata majuto. Yule ambao kwamba hajaifunga hajutii, kwa sababu atalipwa kulingana na vile alivyofanya.
Naam.
Lakini huyu amefunga, ameketi njaa miaka yote, siku zote, na leo anahukumiwa yeye ni sawasawa na yule ambao kwamba hajawahi kufunga, na hapo itakuwa ni majuto makubwa.
La ilaha.
Ni vizuri saizi tujirekebishe zaidi.
Naam. Yanathibitisha, naam, yanathibitisha maneno ya Mtume, yani raghima anf man adrakahu Ramadhan, yule ambaye ole wake ampata hasara, yule ambaye Ramadhani imemfikia ikaondoka na hakusamehewa madhambi yake. Na ni mambo ya kutisha yani vipi Ramadhani yani imeondoka na wewe hukusamehewa? Vipi Ramadhani imeondoka wewe hukubadilika? Yani wewe kama ulivyosema kuna watu wafunga Ramadhani 10, wengine 20, wengine 30. Lakini la kusikitisha na la kushangaza ni kwamba yule mtu miaka 30 na 30 ijayo iliyokuja ni yule yule yule. Yani hakubadilika tabia zake, hajabadilika muamala wake. Mtu bado ni jitu rongo, jitu jambazi, linadhulumu watu, fatani, hasidi. Zile tabia zote chafu anazo yeye, ambaye inamfanya mtu katika yani anakosa zile fadhila za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kama ulivyosema, yote narudi katika masala ya maandalizi. Na masala mengine vile vile, labda nikiongezea katika yale uliyosema ambaye yakusikitisha vile vile, ni kwamba tunaingia katika mwezi wa Ramadhani na nyoyo zetu ni chafu, si kwa maasi peke yake, bal hata katika chuki. Mtu anaingia ndani ya mwezi wa Ramadhani ana ugomvi na ami yake, ana ugomvi na ndugu yake wa damu, mtu ambaye Muhammad amezaliwa tumbo moja, wamenyonya maziwa au titi moja na mama yao, wamekula sahani moja, wamevaliana nguo, wameishi, wametoka katika mgongo mmoja na tumbo moja. Leo wana miaka si chini ya 5 6 hawazungumzi. Ramadhani 5 6 hawazungumzi. Sasa huyu mtu yani ile shuuri, ile feeling, ile hisia Ramadhani kwake inakuwa si sawa na yule mtu ambaye ameingia na kalbi yake ni salim, ameingia hana ugomvi na mtu, amesameheana, hana chuki na mtu yoyote. Na unakuta mtu hanazidi, kila anavyozidi kufunga Ramadhani ndio anavyozidi waiyadhu bila kwa mtu mbaya, kwa sababu hakuyaacha yale maasi yake, kayasilimisha. Na labda nikigusia tu watazamaji wapate kujua hii madakika mawili matatu yaliyobaki, ni kwamba Ramadhani, Sheikh Muhammad, watu wengi wamesahau kwamba sheitani, hakuna kiumbe anayejua Ramadhani kulishinda mimi nawe na yoyote yule, faida yake kama sheitani. Na sheitani anajua kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala waja wake hawa anawachukua katika mwezi wa Ramadhani, amewafikisha Ramadhani, atawasamea madhambi yao. Kazi yake ya mwaka mzima yote Itapotea, hana atambulia patupu, analia na anajua kwamba atakuwa amefungwa. Kwa hiyo anawawekea watu mitego kabla Ramadhani. Ndio michezo, chuki, kibri, watu kuchukiana. Sasa unashangaa mtu vipi wewe unaishi na ndugu yako huzungumzi naye, na unajua kabisa kwamba mtu ndugu yako Muislamu huzungumzi naye, amali zako baada ya siku tatu hazipandi. Kuna watu labda miaka 20 amali zao hazijakwenda, kwa sababu anasali maskini, anafunga, amekwenda hija, anatoa zaka, anakwenda umra, lakini amali zake hazijakwenda kwa sababu ya hadithi ya Mtume. Mtu siku tatu huzungumza, amali zake zimebaki pale pale. Na ndio maana una taathiri ile ya ucha Mungu inakosekana kwa sababu ya mambo kama maasia na mambo mengine, muamala baina sisi kwa sisi. Nafikiri hilo ndilo ambalo nilikuwa nataka watu wapate kulijua na wajue kwamba Ramadhani si masiku tu ya kuja na kuondoka, yana uzito wake na yana mizani yake. Labda una la kuongezea kwa hilo?
Wallahi kweli, yani umetaja kitu muhimu sana na nyeti sana na hatari sana.
Naam. Naam.
Ramadhani kuingia na watu bado wamebebeana chuki, hawajasameheana, hawajasafishiana nyoyo.
La hawla wala quwwata illa billah. Naam. Naam.
Bali utasikia mtu ambao kwamba unamfanyia sulhu na mwenzake, bwana sikizaneni. Mtu akwambia bwana, hata akiteremka Jibril anifanyie sulhu na huyu, mimi siwezi kubali.
La ilaha illa Allah. Sulh. La
Kwanza ni Jibril atapotezaje wakati wake aje aongeleshe wewe?
subhanallah.
Kitu cha pili, yani Mtume sallallahu alaihi wasallam hata anawaambia malaika wake, undhuru ila hadhaini rajulaini hatta yastaliha, angalieni hao wawili mpaka pale watapatikana sulhu baina yao, ndo mimi nipate kuwasamehe, ndo amali zao zilete kwangu.
Hata yastalih. Wapatane, naam. Kuwasamehe zije ya salam kabisa.
Amali kabla kutakabaliwa lazima kwanza iende kwa Allah, ndo Allah azipitishe.
Ndio.
Sasa sisi ambao kwamba twafanya hatujui kwamba Allah ametakabalia.
Naam.
Je, yule ambao kwamba amali yake hata haichukuliwi kupelekwa kwa Allah tabaraka wa taala?
Allah.
Na amali siku zote baada ya kukubaliwa ndo inakuwa na athari kwa yule mwenye kuifanya.
Kabisa.
Sasa vipi tutapata athari ya amali yetu tunayoifanya? Wacha kukubaliwa, hata kufikishiwa yule ambao kwamba hata ikubali ama ikatae pia haijafika. Kwa hiyo ni muhimu tujitakase zaidi.
Ndio naam, la shaka inakuja sasa katika ile aya Mwenyezi Mungu, innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin. La shaka Mwenyezi Mungu anakubali amali za wacha Mungu. Na ucha Mungu unakuja katika hayo ya mtu kuacha maasi, kusafisha nafsi yake na kuwa moyo wake wa salim na ndugu zake na majirani wake. Sasa leo huko duniani, kesho unaondoka. Ya nini kubebeana chuki, kubebeana uzito ambao utakusababisha kukuangamiza wewe kwanza kabla ya kuangamiza mwingine. Umeondoka duniani, amali zako zimekataliwa. Umeacha ugomvi, umeachia watoto wako wamerithi. Badala ya kurithi mambo mazuri, leo watu wanarithi ugomvi, Sheikh. Kuna generation kama mbili hazielewani kwa sababu mababu wawili, ndugu wawili hawakusemeshana.
Subhanallah.
Wameondoka duniani, watoto wamerithi ugomvi na wajukuu vile vile wamerithi ugomvi.
Subhanallah.
Haya ndio mambo ambayo, hiyo ndio legacy, ndio ile mtu ameacha katika ulimwengu legacy mbovu.
Povu.
Nafikiri wakati umetupa kisogo, inshallah, na naomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atakabalie yote ambaye tunayafanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Anaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambariki ndugu yetu, shekhe wetu, amuongezee ilmu na amzidishie kila la khair na ajalie yote anayofanya katika mizani hasanati yake.
Amin ya Rabb.
Na tumefurahi sana leo kutembelea studio, na inshallah haitakuwa mwisho, tutamwalika tena na tena, na tunafurahi zaidi tunapomuona. Kwa machache, wabillahi tawfik, wassalamu alaikum wa jazakumullahu khairan.